Mambo vipi?
Poa, vipi?
Safi. Kuna mtu leo ni mara ya kwanza nakuona. Majina yako nani?
Vanilla au
Vanilla. Tuko na Vanilla. Nataka tuzungumzie kidogo issue ya mchezo. Umeitazama Young Africans, umevaa jezi ya Young Africans. Inaonekana kabisa wewe ni mpenzi wa Young Africans tena kindaki ndaki mpaka umesafiri umekuja Zanzibar. Kipi hasa kinakuvutia haswa kwa kipindi hiki kutoka kwa Young Africans?
inanivutia tu jinsi wachezaji wanavyocheza vizuri na wanavyosikilizana, yeah.
Yes, niambie kitu kimoja. Kwenye issue zako za uigizaji binafsi yako, ulishawahi labda kukutana na mtu wa Simba? Vipi, mbona kama unacheka, nini shida? Au hutaki challenge?
Naendelea, nakusikiliza sawa.
Ulishakutana na mtu wa Simba mkawa kwenye mahusiano and then issue za mipira zikasababisha nyinyi kugombana, kutofautiana na mkaachana kabisa kwenye mapenzi?
Eh, ishawahi. Ishawahi kutokea eh.
How was it? Ilikuwaje?
Ilikuwa tu hivyo, yani kwamba vile yani mtu wewe una date na mtu wa Simba, unashabikia Yanga, unaonekana kama huko una mabwana zako wengine.
Yaani ushabiki umekufanya uachane kimapenzi.
Tukaachana, nikamwambia kuliko kuendelea na hayo mahusiano afu eti mahusiano au Yanga. Basi tu nikachagua Yanga.
Mahusiano?
Au Yanga. Mimi nikachagua Yanga kwa sababu siwezi eti kisa mwanaume mimi niache kushabikia timu ninayoipenda. Eti mwanaume yuko Simba mimi niache kushabikia Yanga.
Kwa hiyo huwezi kabisa kuiacha Yanga kwa sababu ya jambo lolote lile.
Siwezi, yani hata iweje siwezi.
Jambo gani jingine ambalo unaona kabisa yani hata hili kitokea pia sitaweza kuiacha Yanga?
Jambo lolote tu hata kama watu watake kuniua siwezi kuacha Yanga.
Akitokea mtu anataka kukuoa hapo na ataku spoil kwa kila kitu, ila anasema tu bwana achana na Yanga bwana, Yanga watu gani?
Yaani ni mtu au mchezaji?
Sio mchezaji, ni mtu tu katokea, haijalishi inaweza huenda ni mchezaji au ni nani, lakini sio wa Yanga.
Siwezi. Siwezi kuacha Yanga kisa kuolewa.
Ulisema unaipenda Yanga, mchezaji gani anakuvutia? Mchezaji mmoja.
Damaro.
Damaro. Msukuma huyo. Umepata bahati ya kukutana naye? Njoo bwana. Umepata bahati ya kuonana naye labda?
Tuongee vitu vingine tuachane.
Siku ndefu leo unaweza kashangaa unaonana naye.
Tuachane na hiyo, tuongee vitu vingine, tuachane vya kuonana.
Kwa nini sasa?
Nishakwambia ni mchezaji ninayemkubali, sasa issue za kuonana ni za kawaida, tuachane na hivyo kwanza. Tuongee vingine.
Kwa hiyo mnafahamiana. Namba yake ikipigwa hapo saizi ikiita fresh.
Unyama.
Au sio? Basi poa, ujumbe mmoja kwa wana Yanga.
Nawapenda sana. Tuendelee kupambana, tuwe na moyo hivyo hivyo, tuisupport timu yetu.
Sawa, shukrani sana.
Mimi na swali langu kabla hujamaliza. Nimezoea kuona kwenye movie za Clam mara nyingi. Na sasa hivi kama ulikuwa nakutambulisha, maana sura yako tayari iko soko. Ni lini tutegemee kuona kazi yako wewe? Kama alivyo kuna dada mmoja ambaye kama alikuwa anamtambulisha jina lake limemtoka, anaigiza naye tayari ana channel yake na ana series zake. Ni lini kwanza kuona series zako zikiwa zimeproduciwa na wewe mwenyewe?
Soon kila kitu kipo kwenye mipango. Kwa hiyo hivi karibuni tu nitaanza kutoa kazi zangu mwenyewe na mtegemee kuniona kwenye kazi zangu mwenyewe kwa sababu tayari nishakuwa mkubwa, nishakuwa kila kama yani ikifikia hatua tu unapita kwenye watu 10 ikatokea hata watatu wanakujua, ina maana tayari wewe ushaenda. Kwa hiyo karibuni tu nipo kwenye process za kuandaa kazi zangu.
Changamoto gani nakukuta ukiwa unaigiza na Clam? Maana nimekuona na Clam, nimekuona na baadhi ya mastani. Changamoto gani kwa Clam sana sana? Vipi nakukuta?
Ana masiala sana. Kwa hiyo zile issue za utani utani, masiala, kwa hiyo ni unatakiwa tu umzoee hivyo. Kwa hiyo hamna changamoto kubwa, ni mtu anayependa utani sana.
Vipi analipa? Analipa?
Analipa. Kwa nini asilipe? Unaweza ukafanya kazi bure.
Vizuri, maana kuna baadhi ya watu tunasikia bana ameacha kwa fulani, wengine wameondoka kwenye sehemu fulani kwa sababu ya malipo. Vipi kwako wewe?
Ni wao waliacha sehemu zingine. Mimi nalipwa na niko chini yake na nalipwa. Kwa hiyo wewe huwezi ukawa chini ya mtu usilipwe. Ukiona mtu alipwi, huyu anajitafuta, sio kwamba anafanya kazi kwa mtu.
Sawa, lakini vipi S-line unayo?
Yes, line.
S-line unayo?
Ndo nini?
Ujue S-line?
Aka. Mimi sijui.
Ujue S-line na uko Dar es Salaam? Unaishi hapa unaishi wapi?
Mimi siishi Dar. Mkoani.
Mkoani sehemu gani?
Mwanza kwa kina Damaro.
Bwana katupa jibu la Damaro bwana.